Hello beautiful people, it's your boy Onemigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. So guys, tumeanza 2026 na niliwaambia 2026 itakuwa more better than the way 2025 because you know 2025 kulikuwa na a lot of things that nilikuwa napanga and that's why sikuwa na post sana. And guys, in 2026 mnafaa kutarajia a lot of things kutoka kwangu, a lot of surprises and also some of the content that nitakuwa na wadropia like kila siku. So guys, kuna story that imekuwa ikitrend pale hivyo kwenye mtandaoni toka morning, like after Obinna kuweza kuja pale hivyo kwenye page yake ya IG na kisha kuweza kushare video fulani pale hivyo akiwa na Naomi Kuria. Guys, I hope some of you mnajua Naomi Kuria ni nani. Ni kwela fulani ameiva, ako fiti. Yeah, so after now because Naomi Kuria aliweza kuenda kwenye interview pale hivyo kwenye Obinna TV, na after kwenda pale hivyo kuna something that iliweza kufanyika. Something that iliweza kufanyika after that, nikaweza kuona a lot of comments kupitia the video that Obinna aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake, na pia kuna some of the people walikuwa wanauliza Obinna aje, kwani akina Pamela ama Jackie Ogaga walikuwa wapi waweze kufanya kile kenye aliweza kufanyia Naomi Kuria. Guys, kuna some of the things hatufai ku overthink sana because I don't think kama kuna kuwa na like kuna limits zingine zenye mkianza kuweka kwenye mindset manze huwa hazibambi, yeah, because kwenye ile video there's this thing that Obinna alikuwa anafanyia Naomi Kuria, kutoa kale kanini, kutoa kale ka mic na ka receiver pale hivyo kwenye, because kuna the way huwa receiver inawekwa kwenye nguo alafu pia mic inaplugiwa na hapo hivyo juu. So Obinna aliweza tu kuenda pale hivyo ili aweze kutolea Naomi Kuria ile receiver plus microphone. Then after that kuna something that I think Naomi alikuwa anaambia Obinna. Unajua kuna vitu zingine zenye guys sio lazima sisi kama mafans tusikize. Yeah, because niliona pale hivyo kwenye comment section ya the video that Obinna aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake, a lot of people walikuwa wanateta sana wakiuliza Obinna that ni nini hiyo Naomi Kuria alikuwa anamwambia yenye awangebonga kwenye mic, at least the other people pia waweze kusikia. Na mimi sijui kama Naomi Kuria ana date, sijaijua. Na kama date basi I don't think kama ni mbaya kama Obinna anaweza mwin. Mi sijamfuatilia sana mambo za relationship and other things by that, kusema kweli mi huwa nafuatilia tu content zake because this lady huyu kwela manze anafanyanga vitu zingine crazy sana and that's why huwa na follow sana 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 pale hivyo kwenye TikTok, huwa na follow sana video zake na pia kwa IG, but I don't think kama ni mbaya mwanaume kutolea kwela microphone ama something, hata kutengenezea kwela nywele, I don't think kama ni mbaya. Na pia saa zingine sio poa kujudge before ujue nini ilikuwa ina happen, because kuna some of the things tutakuwa wa kwanza kujudge ama tutaanza kuchukua mtu vibaya ama tuanze kuongea vibaya about somebody, na kumbe haikuwa kitu serious hivyo the way tuna think, ilikuwa tu something that ni normal tu, ni normal the way Pamela angefanyia, angekuja pale hivyo atolee huu mkwela microphone ama receiver, ama Jackie Ogaga angekuja pale hivyo afanye. And also the other thing that guys mnafaa kujua, saa zingine kuna some of the things that unafaa tu kuhandle we peke yako, sio lazima tu kila kitu unaita wafanyikazi wako wanakuja kuhandle, yeah? And that's why there's something that we have to learn kupitia hiyo video yenye Obinna aliweza kupost pale hivyo kwenye page yake. By the way, Obinna is one of the guy mwenye huwa anafuatilia sana au ana work na wafanyikazi wake, na to be real, Obinna ni cool guy. Like mimi kama mwanaume nimelearn sana from Obinna because Obinna ni mkubwa kwangu, like naweza mchukua kama my big bro, na nimelearn a lot of things kupitia hizo show zake because the way ana treat watu kwenye show zake, the way ana treat wafanyikazi wake and also the way anakaa na watu wengine kwenye street, hata mafans wake. Nimekuwa nikifuatilia, wajua mimi ndo nifuatilie mtu sana, huwa na learn from the things that ana do.
Na sio rahisi pia mimi kufuatilia mtu mwenye silearn anything kwa vitu zenye anafanya. So ndio muone nafuatilia sana mtu kila time, nafuatilia sana mtu, mjue there's something that na learn from that person, na kenye na learn ni kitu yenye at least pia itakuwa faida, itafaidi watu wengine, because kenye najua hakuna mtu mwenye anaweza fuatilia mtu mwenye anafanya kenye hawezi, like hakuna mwenye anaweza fuatilia kitu yenye haitaleta mazao kwake. Lazima ufuatilie something that hata wewe siku yenye utaweza kuifanya the same thing that guy anafanya, at least itaweza kuleta change kwa watu wengine. And also saa zingine tunafuatilia sana these people wenye waliingia kwenye game mapema yetu because they know a lot of things na wamelearn, na hii industry ni kulearn day by day, like kila siku tuna learn, kila siku tuna learn. So something that imeweza kunishangaza, the way watu wameweza kushika nare sana wakiuliza Obinna why, like mbona yeye ndiye aliweza kutolea huo Kwela mic na receiver, why? But sio big deal guys, sio kitu kubwa sana. Na the other thing pia, Obinna si ati ana date ama kuna mtu mwenye ashai kuja kwenye mtandaoni, si wenye tunajua tu Obinna kuna baby mamas, hiyo ndio kenye tunajua. The other things, pengine kama kuna private life, we don't know, ama mimi sijui, I don't know, but kama anyone mwenye najua mwenye Obinna na date, basi ingia pale hivyo kwenye comment section, just comment, feel free to comment so that other people can at least wajue kenye ina happen behind the camera, because najua there's a lot of things huwa inafanyika behind the camera zenye saa zingine hatujui, but some of the people huwa wanajua, because pia kwenye mtandaoni kuna online DCI, kwenye online pia kuna ma DCI wenye wanachamba vitu, wana shwe, yeah, but a lot of things zina happen na I'm here to make some, like guys, niliwaambia kenye huwa nafanya hapa hivi ama kenye huwa inaniweka hapa ni like kuwatafutia hizi mavitu zenye zina trend na pia kuwawezesha muweze kuzijua, because you guys ndo mnafanyaga natafuta hizi mavitu because of the love and also the way you guys mmekuwa mkinisupport kila time, huwa iwezi toka kwenye mind yangu. Na there's a lot of things that zinafanyika na mkuwe ready because hii ndio mwanzo, ndo naanza. I have a lot of things kwenye jikoni, imejaa vitu mob kwenye meza yangu ya umbea, kuna a lot of things. So guys, mkuwe ready up to there. Thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Okay guys, yep, nawapenda sana, bye bye and see you in the next video.